E bana, ni kwa mara nyingine tena, hii ni furaha kwa Bongo Flava na hii ni furaha kwa Tanzania nzima, kwa sababu pale msanii mmoja basi anapokuwa amefanikisha jambo ambalo lilikuwa tunaliona katika platform za wasanii wengine kutoka huko nchini Nigeria na mataifa mengine kibao, basi Alikiba katika siku hii ya leo basi amefikisha streams milioni 200 kwenye mtandao wa muziki wa Boomplay. Alikiba anakuwa ni msanii wa 8 kutoka hapa nchini Tanzania kuweza basi kufikisha streams zaidi ya milioni 100. Itambulike kwamba ni wasanii wengi sana ambao mpaka kwa hivi sasa wameweza kukamilisha jambo hilo, lakini pia yeye Alikiba anakuwa miongoni mwao. Itambulike kwamba Alikiba katika siku hii ya jana basi alikuwa Kariakoo kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu wote ambao walikuwa wamepata madhara ya ajali ya Kariakoo. Lakini pia Mungu pia siku hiyo hiyo akamtunuku baraka hii ya kuweza kufikisha streams milioni 200 katika mtandao huo wa Boomplay. Itambulike kwamba mtandao huo sio kwamba umeanzishwa jana au kwamba umeanzishwa juzi. Mtandao huo ni wa muda mrefu na streams hizo basi zinapatikana kupitia basi muda mrefu kama ilivyo kawaida. Basi ni wasanii wengine wengi kama Harmonize, Rayvanny na wengine wengi. Lakini pia katika hii East Africa Mashariki Alikiba anakuwa ni msanii huyo wa 8. Lakini pia vitu vingi ambavyo amevifanya katika Bongo Flava hii, pamoja na kwamba kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna hizi platform, lakini katika kipindi cha katikati hapa ndo platform zikaanza kuingia Tanzania na watu wengi wakaanza basi kuzishambulia na kuweza basi kupata angalau riziki kupitia platform hizo. Mpaka kwa hivi sasa yeye mwenyewe binafsi hicho kitu ni kama mafanikio makubwa, kwa sababu ameshakuwa na EP tofauti tofauti, ameshakuwa na album tofauti tofauti, lakini bado tena hit song ndio usiseme. Alikiba ni moja kati ya star ambayo katika kipindi cha nyuma aliweza kuikamata Bongo Flava vilivyo, mpaka kwa hivi sasa anaitikisa kama kawaida. Ni moja kati ya msanii mwenye maudhui mazuri, lakini pia ni moja kati ya msanii mwenye ushawishi mkubwa katika jamii. Hata kujitoa kwake pia hilo ni jambo ambalo amepewa na Mwenyezi Mungu kama baraka. Basi bana, hayo ni yale ambayo nilikuwa nimekuandalia katika siku hii ya leo. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.